I like how Paul starts the introduction. Anaanza na Paulo, anajiintroduce yeye kama mtume, alafu anakwambia kwamba hakuitwa, hakujiita aliye, alafu akafanya nini baada ya kuitwa? Akatengwa. So those are two important things, to not just be called but to be set apart, si ndio? Because tunaambiwa kwamba in a big house there are many vessels. Kisoma Timothy, si ndio? Anasema kwa nyumba kubwa kuna vyombo vya aina nyingi, si ndio? Anakuja kukuelezea zile vyombo ni za aina gani. Anakwambia kuna zile ambazo ni za dhahabu, kuna zile ambazo ni za shaba, kuna zile ambazo ni za udongo, kuna zile ambazo ni za mbao. Zote ni vyombo, sawa. Lakini kitu moja wakati Paul anaandika, anaongea pale kwa Timotheo akiongea kuhusu zile vyombo, ukisoma I think it's first or second Timothy 2:20. Mtu atusomee. I think it's second 2:20.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti, vya udongo, vingine vina heshima na vingine.
Vingine vina heshima na vingine havina. So ukisoma mpaka hapo unaweza dhania labda mwenye nyumba ndiye anachagua ni chombo gani kitakuwa cha heshima na ni chombo gani kitakuwa ambacho si cha heshima. Sawa? Lakini ukisoma 21 anasema nini?
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga
Aha, sikia sasa.
na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kitakaswa kwa Bwana.
Aha, simama kidogo. Simama tu kidogo alafu utaendelea. Anasema basi ikiwa mtu, so mwenye ana determine vile atatumika si mwenye nyumba bali ni chombo chenyewe. Sawa? Lakini ukisoma tu ile kwa nyumba kubwa kuna vyombo vya aina nyingi na uzilist, unaweza dhania mwenye nyumba ndiye anachagua hichi kikombe kitakuwa cha wageni na hichi kikombe kitakuwa cha watoto. Sawa? Lakini akikuja tu anasema basi mtu akifanya nini?
Basi ikiwa mtu amejitakasa
Amejitakasa. Kitu ya kwanza ni kujitakasa, alafu ya pili
kwa kujitenga
kwa kujitenga. Unaona Paul anasema he is a vessel that was called and set apart. Pia hapa anatuambia nini? Mtu akijitakasa na akijitenga, sababu kujua kwamba hii tayari ni nyumba ya Kristo, hawa tayari ni watu wameokoka. So asemi mtu akiokoka, sababu tayari washaokoka. So anaenda another step, anasema basi mtu akijitakasa alafu afanye nini? Ajitenge, nini itafanyika?
na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima.
Atakuwa chombo cha kupata heshima. Bwana Yesu asifiwe. So katika hii ufalme ama hii nyumba kubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo, mimi na wewe ndio tunachagua ama ndio tunajichagulia mwenyewe atatutumia kwa njia gani. Sawa? Mimi na wewe ndio tunachagua vile tutatumika ama vile tutatumiwa. Sawa? Kuna vyombo ambavyo havipendi moto, kweli, si ndio? Kuna vyombo vya mti, si amesema vessels of wood, eh? Kumaanisha ile chombo hakuna mali haiwezi tumika, kwa sababu ikipatana na moto, moto itaiteketea na itaiteketeza na itaisha na Sawa. Kuna watu ambao moto kidogo tu ikikuja ako willing kuacha Yesu. Changamoto tu kidogo ikikuja anasema, Bwana, mimi kama uliniokoa ulinipitisha kwa mimi narudi kwa dunia. So kwa sababu yeye amechagua kuwa hiyo chombo ya mti, hatatumika kwa njia ambaye inapatana na moto kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye mwenyewe amechagua, amesema kwamba mimi na moto, mimi nataka tu nikuwe naenda kanisa na nikuwe natoa tithe yangu, lakini mambo mengine hapana. Bwana Yesu asifiwe. So yeye atatumika kwa hiyo njia kwa sababu yeye mwenyewe amejichagulia kwamba yeye na moto hawapatani. Na kumbuka kwamba Mungu akitaka kufanya mtu akuwe chombo cha heshima lazima akupitishe kwa moto. So standard ya hizi vyombo vyote ni vile zina behave kwa moto. Sawa. Kenye inategemea vile hizi vyombo vitatumiwa, anazipima na moto. Sawa. So mti ikipimwa na moto inaonekana kwamba haitaki na haipelekani na moto kwa njia yoyote. So huyo mtu kuna vile hatawahi tumika na Yesu Kristo kwa sababu ya yeye mwenyewe vile ambavyo amejichagulia. Sawa. Anasema kuna vyombo vya wood. And then anaendelea kusema kuna vyombo vya clay.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu tu, vya dhahabu na fedha tu, bali vya miti na vya udongo, na vingine vina heshima na vingine havina.
Asante. So mimi nataka kuanzia zile ndogo nikienda kwa zile kubwa. So tumeanza kwa mti, tunakuja kwa udongo. Sawa. Udongo unaweza pitishiwa moto lakini kwa kiasi fulani, si ndio? Si ukitengeneza nyungu alafu lazima uichome. So inaweza handle moto kwa kiasi fulani, kiasi fulani, lakini ikikaa kwa moto sana hii inafanyika. Aha. So that is another group of people. Unajua akisema vyombo anamaanisha watu ama watumishi. Sisi ndio hizo vyombo. So tumeanza na wale ambao hawapatani na moto kwa njia yoyote. Ule mwenye ako ready ku backslide at any given moment, akiona Ukristo imekuwa ngumu. So ule Mungu anambebanga kama mayai hivi. Lakini kuna wale ambao wanajua hata kama hali ni ngumu, sitarudi nyuma. So kuna vile anaweza endure some level of persecution ama some level of challenges. Sawa. Lakini pia ule akiwekwa kwa moto sana, ile moto badala ya kumtengeneza, ile moto itamharibu. So pia yeye kuna vile Mungu atadeal na yeye, na dealing zake na Mungu zitakuwa limited to a specific extent. Sawa. Alafu kuna shaba. Shaba haina shida ya kukaa kwa moto. So kuna wale ambao wamepitia pitia kwa moto, umepitia kwa pan, umetoka kwa pan ukarushwa kwa ndani ya stove na bado ukatokezea. So kuna wale watu ambao wamepitia changamoto huku na kule, lakini bado wanashikilia imani. Lakini the level of purity ya silver na the level of purity ya gold ni tofauti. The more gold stays in the fire, the more inakuwa not just shining but pure. So the purpose of the fire ni kuifanya ikue purity level yake ikue the highest level. Ndio maana unasikia gold haiuzwangi na kilograms. Copper inaweza uzwa na kilograms. Gold inauzwa na karat. Yaani ka karat tu kwa sababu hii kitu imekaa kwa moto sana. Hii kitu ni pure sana. Value yake ni Lakini kama ni mawe ya kujenga ni nyingi, lakini value yake ni ndogo. Lakini gold ni dogo, lakini value yake ni sawa. So pia kuna wale watu ambao wamepita kwa moto, wamepita kwa maji. Ile Isaiah 43 ambayo inaongea kwamba ukipita katikati ya maji, ukipita juu ya moto, nitakuwa na wewe, usijali. Kuna wale sasa ambao wamefanyika kuwa hardcore. Si hata tukijenga Baba Njeri, kuna ile mawe tunaita hardcore. Kwa nini inaitwa hardcore? Kwa sababu ni ngumu. Hiyo unaweza weka kwa msingi, si ndio? Hauwezi chukua tu mawe aina yoyote uweke kwa msingi, lazima utafute hardcore. Lakini wakati unainua ukuta, unaweza chagua kutumia jiwe zingine soft soft kidogo, si ndio? So kuna wale ambao wamepitishwa kwa moto mpaka wakakuwa hardcore, kwamba sasa yeye akiona changamoto haziwezi mrudisha nyuma. Hakuna kitu mtu anaweza mfanyia inaweza mfanya aache Mungu, ama inaweza fanya arudi nyuma kwa wokovu wake kwa njia moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. So hawa ndio wanaitwa dhahabu, kwa sababu vile wamestahimili ile moto, Mungu anasema na wewe pia mimi nitakutumia, pia mimi nitakuheshimisha, nitakutumia kwa njia ambayo italeta heshima. Sawa. Lakini tunaweza kuwa tumesimama hapa sisi wote tunakaa maybe hata tuko the same height, the same weight, lakini we are not the same material. Sababu huyu anaweza kuwa ako na uzoefu wa kukaa kwa moto, huyu mwingine hapendi moto. Bwana Yesu asifiwe. So mwenye nyumba anakaanga anaangalia, yeye anaasha moto alafu anakaa anaangalia, nasema nione nani atastahimili pale, alafu hule nitajua vile nitamtumia kama chombo cha heshima. Ule mwenye moto kidogo inakuja anaruka, nasema huyu hatutamtumia kama chombo cha heshima. Bwana Yesu asifiwe. So unafaa ujiulize swali, wewe ni chombo wa aina gani? Sababu wewe ndio umechagua vile Mungu atakutumia. Kama upendi venye Mungu anakutumia, inamaanisha kuna mahali ulikataa kukaa uweze kuchomwa. Chomwe vizuri. Ye Mungu ni Bwana Yesu asifiwe. So ndio maana Paul anapoanza injili yake ya Warumi anasema si ati tu nimeitwa, bali nimetengwa, si ndio? Set apart. Na tena tukikuja kwa hiyo Timotheo ambayo tumesoma, tunaona kwamba mtu wote ambaye atajitenga, si ndio? So Mungu hafevi mtu wowote, kwa sababu kuliko kwa upendo Mungu anatupenda sisi wote the same way, lakini kwa matumizi hawezi kututumia sisi wote the same way. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa upendo anatupenda sisi wote the same way, lakini ikifika kwa investment ambaye amemake na ile neema ambaye ameachilia kwa maisha ya mtu, anaachilia levels tofauti, kwa sababu anajua huyu amekaa na mimi, huyu amepitia moto. Sasa imagine vessel ambaye imekataa kupitia moto, nasema Mungu nitume kwa mataifa. Na hata village yenyu peke yake wakikuongelea vibaya, unaweza chukua panga udili na unaweza sema acha niweke Yesu kando, tujuane umundu kwa umundu, si ndio? So Mungu haezi kukuexpose. There are some certain things Mungu haezi kukuexpose to because ulikataa kuwa prepared for. Bwana Yesu asifiwe. There are certain things that the Lord will never expose you to because you refuse to be prepared for. And until the moment utasema, Lord, I am your vessel. Ukitaka kunipitisha kwa maji, ukitaka kunipitisha kwa moto, niko hapa. And the more atakupitisha kwa moto, the more heshima utapokea. Kwa sababu Mungu pia, for God is not He's not a wicked God. He's a God who gives justice. Anasema whatever a man sows, definitely he will reap. For God cannot be mocked. So the investment ambayo umefanya in kingdom things, the investment ambayo umefanya in word, in fasting, in seeking out the knowledge of God, even in coming to this class to be empowered more, ita determine to what extent Mungu atakutumia. Sawa. Hiyo ilikuwa ni introduction, si ndio? So I will not dwell too much on the introduction, but from that introduction there are so many messages zenye zatoka hapa. But let's move on. Greetings. Nisomee greetings 7 to 17.
Kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu imehubiriwa katika dunia nzima. Maana Mungu nimwabuduye kwa roho yangu katika Injili ya Mwana wake ni shahidi wangu jinsi niwatajavyo pasipo kukoma. Siku zote katika sala zangu nikiomba nije kwenu hivi karibu, Mungu akipenda kuifanikisha safari yangu. Kwa maana ninatamani sana kuwaona nipate kuwapa karama ya rohoni, ili mfanye.
Simama hapo kwanza. Hii verse hapo mahali anasema ninatamani sana, I long to see you so that I would impart a spiritual gift. Ndio watu wengi hutumia when they talk about impartation. Bwana Yesu asifiwe. Because Paul anaambia the church in Rome kwamba I long to see you so that I may impart. Hebu soma kwa kimombo.
For I long to see you, that I may impart to you some spiritual gift.
Some spiritual gifts, meaning that thank you, meaning that spiritual gifts can be imparted. Si ndio? Ndio maana Paul anasema I long to see you so that I may impart to you. There's a difference between someone imparting something and someone buying something. What is the difference? Sababu hata Simon the Sorcerer si alikuwa anataka nguvu za, ndio pia yeye aende akaombee watu na. So what was the difference ya Simon the Sorcerer akisema hata mimi I want this gift, na hii yenye Paul anasema I want to impart? Tofauti ni gani? Kwa sababu Simeon tayari, ukiendelea kusoma unaona in his heart tayari motivation yake ya yeye kupokea ile gift. Ukiendelea kusoma labda if someone can find that scripture wakati Peter anaongea na Simon the sorcerer, I think ni Acts, not sure, 16 hapo, but tukisoma hiyo scripture vizuri utakuja kuona motivation ya this person na what he had in his heart, thinking. Petro anamwambia, thinking that you can buy the gift of God. So there are some people ambaye watakwambia mimi niko na karama fulani, enda ukuja na elfu fulani niweze kukugawia ama kukuombea uweze kupokea na uweze kuwa na karama kama hii yangu. Lakini Paul alikuwa anasema mimi I long to see you because najua kwamba kuna some spiritual gifts ambazo mnahitaji ambazo I want to impart upon you without even money exchanging hands. It doesn't mean that Money has to exchange hands for someone to receive something that is spiritual, because hata unaweza kuwa ume-exchange hands na money physically, but spiritually hakuna transaction ambayo imefanyika, because spiritual things are not received just carnally, si ndio? Umepata hiyo scripture, Pastor Shadrach? Petro akiongea na Paul na Simeon, sorry. Cha tuione iko wapi. Chapter 8, Acts 8, soma kuanzia 18.
Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wamepewa Roho Mtakatifu kwa
Anzia 15 ndio tupate context.
ambao waliposhuka wakawaombea walipokea Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja, hawajawashukia hata mmoja wao, ila wabatizwe tu kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wamepewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, "Nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu." Lakini Petro akamwambia, "Fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umeidhania kuwa karamu ya Mungu itapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu."
Aha. So kenye ilikuwa inamdisqualify ni moyo wake. Sawa? Anamwambia because your heart is not right. Hebu soma kwa Kizungu hapo wakati anamwambia you have no part or lot in this matter.
You have neither part nor portion in this matter. Your heart is not right in the sight of God.
Endelea. The next.
Repent therefore of this your wickedness and pray God if perhaps the thought of your heart may be forgiven you.
So sometimes we may want the things of God but with a wicked heart. Saa zingine tunaweza kuwa tunataka vitu za Mungu, lakini motivation ndani ya mioyo yetu ya sisi kupokea zile vitu ni nini? Labda ndio tuweze kujigamba, labda ndio tuweze kupata fame. Sawa? Kwa sababu kumbuka, nani alienda kuhubiri injili kwa ile mji kwanza? Nani alienda kuhubiri injili kwa ile mji? Ndio Simeon aokoke na ndio Petro akuje. Nani alikuwa ameenda kuhubiri? Anzia 14 ama anzia 5. Suko Acts 8. Anzia 5.
Filipo akateremka akaingia kwa mji wa Samaria
Filipo ndiye alitumwa kwenda Samaria. Endelea.
akahubiri Kristo. Na mkutano kwa nia moja wakisikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule.
Asante. So wakati Filipo ameingia kule, amehubiri injili, watu wameokoka, kumekuwa na ishara. Sawa. Endelea.
Na mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, akisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake.
Asante. So Simeoni alikuwa ana Pumbaza wale watu kupitia uchawi. Wanaweza kumheshimu na wanaweza kuona hiki ni kipawa kikuu, ama huyu mtu ni uwezo wa Mungu. Sababu giza, ukiwa kwa giza na hujawahi na hujapatana na mwangaza, unadhanianga hiyo giza ambayo unaona ndio mwangaza, mpaka wakati mwangaza utokee. So wale watu walikuwa hawajawahi experience the true God, na the closest walikuwa nayo ni ile giza ambayo ilikuwa ni Simon the sorcerer, si ndio? Anawashangaza, anawapumbaza through manipulation na deception. Wanaamini kwamba huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, basi ni uwezo wa Mungu. Lakini wakati Filipo alikuja na mwangaza, unajua mwangaza huwa haiangazi kwa mwangaza, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sio kuja kanisa kupokea mwangaza, ndio tuweze tuende tukaangaze wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kuna shida nyingine ambayo utapata watu, wewe uko na mwangaza, mimi niko na mwangaza, na ni kama tunataka kushine, na sisi wote tumebeba mwangaza. Mwangaza ushine brighter wakati kuna giza. So kama uko na mwangaza, the evidence kwamba kweli uko na mwangaza ni wakati giza inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wote tukiwa hapa tuko na mwangaza, lakini Mungu ndio mwangaza mkuu, yeye ndiye nuru. So kila wakati tunamsogelea ama kila wakati tunamkaribia, ile mwangaza ambayo tumepokea inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Inaongezeka. Kama tulikuwa na 5%, sasa mwangaza yetu inakuwa 10%. Kama ulikuwa na 20%, inafika 30%. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaendelea kumtafuta zaidi, ili anapotupatia mwangaza wake na sisi pia tutafute mahali kuna giza, tuende tuka. Haukuji kupokea mwangaza ya Mungu ndio uangaze Mungu akuone, sababu mwangaza mbele ya mwangaza haiangazi. Sababu hii ni nuru, lakini kuna nuru ingine kuu zaidi. So wakati tuko kwa mwangaza, ile ni mwangaza ambaye ni kuu ndio inaangaza kuliko zote. Lakini wakati uko kwa giza, hata candle inakuanga ya muhimu sana, kwa sababu kwa hiyo giza hakuna mtu wote ambaye ana mwangaza, na ile mwangaza inapatikana hata kama ni ndogo kiasi gani, inafanyika inakuwa ya muhimu sana, kwa sababu hakuna mtu mwingine ako na mwangaza ndani ya ile giza. Bwana Yesu asifiwe. So Filipo anakuja na mwangaza na anapata watu ambayo walikuwa wamekaa gizani, na ile giza ambayo ilikuwa pia iko ndani ya Simon ilikuwa inaonekana ni kama ni mwangaza, sababu hakuna mtu ashai kuja na mwangaza. Lakini wakati Filipo anakuja, hata Simon anaona kumbe hii yangu haikuwa ni mwangaza, hii ndio mwangaza. So hata yeye anaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watu wanashangaa nguvu ya Mungu leo amepokea Mungu wa ukweli. Na walikuwa wanajua Simeon ndio yeye ndio mtumishi, yeye ndio the greater prophet of that place, ama whatever title alikuwa anajipatia. Lakini hata yeye mwenyewe akakuja kuona kwamba what I have does not match to what this person has. Akabidi, sababu Biblia inasema kwamba nuru haihitaji ruhusa ya kuangaza. Kama uko na nuru utaangaza tu, si ndio? Hauhitaji ruhusa ya kuangaza, kwamba when you light a lamp, you don't put it under the bed, you put it where? On top, ndio iweze kuangaza. And then watu tu wanaanza kuonanga mwangaza iki. That's why the Bible says light shines in darkness. Na giza huwa haielewi vile hii mwangaza inaangaza na giza inaanza kutokomea. Ati kwamba ni mystery kwa giza. Nashindwa ni aje hapa pote giza imeweza Lakini ukikuja tu na kitu yote ambayo iko na mwangaza, ile giza ambayo ilikuwa ni kubwa mpaka unaweza kuishika ama unaweza kuikata, inaanza kutokomea ndani ya ile mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inasemekana light shines in darkness, but darkness does not understand how this light is able to shine and darkness is able to dissipate. Bwana Yesu asifiwe. So Simon the sorcerer pia anashangaa na pia anaokoka. Endelea mahali umeachia.
Lakini alipomwona Filipo akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, akabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simioni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoiona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka.
Akashangaa mpaka akashindwa, kumbe kuna ishara ambazo zinakuanga ambazo kuna uwezo wa kufanya, mpaka yeye mwenyewe anashangazwa. Alafu nini ikafanyika?
Na mitume waliokuwepo Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana.
Aha, simama pale. Imagine Samaria ilikuwa inahitaji mtu wa kwenda kuhubiri, kwa sababu Yesu alisema waanzie wapi? Jerusalem, waende wapi? Baada ya Jerusalem waende wapi? Judea. Baada ya Judea waende eh? Alisema Jerusalem, Judea, alafu kwani hatujui Samaria and to the all the corners of the world, si ndio? So the good thing ni kwamba Mungu hahitaji watu wengi. Mungu hata akipata tu mtu mmoja ambaye ako sawa, anaweza kuteka mji. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alitumwa Samaria akateka mji wote. Biblia inasema na wakati mitume walisikia, hawakusema ati kuna ushirika, alisema Samaria yote imeweza kupokea. Wakajua sasa ile kazi imekuwa mingi kwa Filipo, na kwa sababu hawa watu sasa wameokoka, hawahitaji tena ishara, wanahitaji ufahamu. Sawa? Ndio maana wale mitume wakasema sasa wacha tuwatumie nani?
Peter.
Waende wakafanye nini? Wakawawekee mikono kwanza, wapokee Roho Mtakatifu, ndio sasa waweze kufunguliwa hata mawazo, waweze kufunguliwa hata macho yao ya kiroho, waweze sasa hata kupata ufahamu ya neno na kupata ufahamu ya mambo ya kiroho. Sawa? Because Philip alikuwa ni evangelist. Evangelist amefanya kazi na amekuwa successful. Sasa wanatumiwa watu ambaye wataweza kuwasaidia na kuwa teach ndio waweze ku receive the Holy Spirit and also know how to walk with the Holy Spirit. Hapo ndio, hiyo ndio kenye ilifanya Petro watu, sababu kila mtu alikuwa ni chombo, lakini kila chombo iko na limitation yake, kwamba kuna vitu ambavyo Filipo baada ya kufanya ishara kubwa, kuna vitu hangeweza kufanya kama kuwekelea mikono apokee Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima headquarter ambaye ilikuwa sasa ni Jerusalem ingeweza kutuma wale watu ambaye sasa wako na ile neema ama ile uwezo ya kuwafanya watu wapokee Roho Mtakatifu. So si kila mtu anaweza ombea mtu apokee. Si Philip alikuwa ni evangelist na si amefanya miujiza, lakini bado hangeweza ku lay hands on these people waweze ku receive the Holy. Hebu soma tena hapo wakati mitume walisikia.
Na mitume waliokuwepo Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, akawapelekea Petro na Yohana,
Endelea.
ambao waliposhuka wakamwombea wampokee Roho Mtakatifu.
Sasa hawa walikuja with a specific mandate ya kusema sasa hawa watu ni vizuri wameokoka, ni vizuri hata ushawabatiza. Kazi yetu umefanya kazi imekuwa rahisi. Sasa sisi kuwaombea wapokee roho itakuwa rahisi. Wewe umewafanyia toba. So Simeoni alikuwa ashaombewa toba. Simeoni alikuwa ashabatizwa, lakini bado ndani ya moyo wake kuna vitu ambavyo vilikuwa viko sawa. Sababu sasa hatuongei Simeon sasa ule mchawi. Sasa huyu ni Simeon ambaye ni ameokoka, amekuwa sasa ndugu, lakini bado kuna vitu ndani ya moyo wake ambazo hazikuwa sawa, na Filipo hangeweza kudiscern. Petro peke yake ndiye aliweza kudiscern, akajua huyu mtu bado moyo wake, hata kama ameingia kwa Ukristo na amebatizwa, bado huyu mtu kuna vitu ambavyo haviko sawa ndani yake. Ameingia tu labda sababu ameona umaarufu wake umeanza kuisha. Sasa pia anataka aingie huku pia afanyike kuwa evangelist ama mtume, ndiye aweze kuwa maarufu zaidi. So inaweza kuwa huyu aliingia ndiye aweze kujijengea umaarufu zaidi, sababu ameona sasa ni kama heshima imepungua, watu walikuwa wanadhania huyu ni mtu mkubwa, wanashangaa pia anatolewa pepo, wanashangaa pia anabatizwa, wanaona miujiza mikubwa ambazo hawajaona. Endelea kusoma.
Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono
Sasa Simeoni tena anashangaa, anasema kumbe haishi na miujiza na kubatizwa tena, kuna kitu kingine. Akasema hii ndio inakaa ni nzuri zaidi kuliko hata hizi miujiza. So Simeoni hakusema ati apatiwe nguvu ya kufanya, alisema hii yenye mnaweza ombea watu na wanapokea na wanaanza kuongea lugha zingine, hii ndio nataka. Lakini Petro aliweza kudiscern kwamba moyo wa huyu mtu na motivation ya huyu mtu haiko sawa, kwamba he is not genuine. So we see the office of the evangelist being limited. But we are not here to discuss the fivefold. Maybe tukifanya Holy Spirit tutaangalia the office of Philip the evangelist, na mbona the apostles in Jerusalem walijua ndio watumie Peter na Yohana. There is something they knew that huyu as an evangelist anaweza fikisha hawa watu so far. Hata hii kanisa ikituma maevangelist wake waende wakahubiri, kuna mahali watafikisha watu so far, lakini kuna mahali itabidi lazima walete hawa watu kanisani, hawa watu waweze kupatana na pastor ndio waweze kulishwa, si ndio? So this man akaona kwamba sasa hii kitu the easiest way ni kuambia hawa watu sijui nitaona tena lini, sijui wamekuja kukaa hapa for how long, so wacha niweze kuinunu. So unaona the motivation yake ama ile hypocrisy yake imeanza kufichuka, ambayo ilikuwa imefichika, kwamba huyu sasa anataka kununua kipawa cha Bwana na pesa. So kuna doctrine ambayo watu hubiri kwamba oh, kama unataka kipawa kuja na dhabihu, ile kipawa ambayo iko ndani yangu nitakuombea uweze kuipokea. Hiyo ni kuuza. Yes, Mungu anaweza kukulead akwambie fanya hivi na hivi, enda utoe sadaka kwa mtu fulani, na Mungu mwenyewe atakugawia. Si Mungu anaambia Musa, mimi mwenyewe nitagawa, ama aliambia Musa wewe wagawie? Alafu atawagawia. Akasema bring 70 elders, mimi mwenyewe nitatoa roho yako, alafu niwagawie. Mbona Mungu hakusema mimi mwenyewe nitawapatia roho nyingine, ama mimi mwenyewe nitawapatia roho? Mbona wagawie roho ya Musa? Mbona?
Pastor Shadi, Musa anasema, Mungu, mimi sasa mahali imefika utaniua, kwa sababu hii kazi imekuwa ngumu na hawa watu ni vichwa ngumu, ni shingo ngumu. Mungu anamwambia basi, ndio hawa watu waweze kufanya kazi chini yako, itabidi niwagawie roho yako. Mbona Mungu hangewapatia roho yake? Anawapatia ile roho yake ambaye ameweka ndani ya Musa. Mbona angewapatia tu roho yake? Vile Musa alipatiwa tu roho yake, Musa hakugawia roho ya mtu mwingine. Mbona hawa wanagawiwa?
I think just so that they work under Moses. Moses received from God so as to work under God. So God wanted these 70 elders to receive from Moses what he had put in Moses, so that they could work under Moses, be submissive under Moses.
Asante. That is part of the answer. Asante. And the other part is kwamba kitambo, enzi za kina Baba Njeri, ilikuwa ukitaka kuwasha moto ni either utafute mawe ambayo ilikuwa inaitwa firestone mbili, uzigonganishe mpaka ziwake, ama upande mti uangalie ni wapi kunatoka moshi, uchukue fimbo yako ama mti yako uende kwa ile boma ambaye kunatoka, sababu ukiona moshi unajua kuna moto. Uende na ile mti yako wakuwashie, uibebe urudi nayo kwako uweke, utakuwa umepata moto. So njia zote mbili zinafanya kazi, lakini kuna moja ambayo inaokoa muda. Gani inaokoa muda? Gani inaokoa muda?
Yeah. Because you see,
Gani inaokoa muda? Imagine umepata wageni, unawaambia kaeni pale kwanza nigonge mawe. Na ujui, unajua si kama kibiriti ati unawasha hivi. Unajua kuna time tukiwa watoto, kuna mahali tulikuwa tunaishi kulikuwa na mto na pia hizo firestones zilikuwa. So tulikuwa tunajaribu unagonga, unaona tu sparks tunadhata kabla itoe moto. Mi nilijaribu. Hebu Baba Jerry, yani
Lakini ukumbuke, kwa hizo mara mbili ni kazi pia. Maanake lazima uwe na kutoka ile pale ndio
Hiyo spark, sababu unagonga inatoanga ka spark hivi, si ndio? Na hiyo spark lazima iangukie kitu ambayo iko dry.
unaelewa.
So yeah,
Kama ile hadithi
na ile miti unafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe.
ndio nini ndio moshi. Kwa hiyo moshi lazima kuwe na vitu vingine vya.
Lazima ukuwe umeweka kama masoda hivi, vitu ambazo zinaweza spark moto haraka, yani zikiguswa tu kidogo zina. So ile ya mawe ni the long process. Ile ya kwenda na mti yako uwashiwe ni the short process. Unless tuseme ikiwa mbali, lakini hii unaokoa muda haraka, na pia unaweza kupokea kenye huyu mtu ako nayo kwa haraka kuliko wewe mwenyewe kujigongea, sababu you don't just need the stones like our father amesema hapo, unahitaji pia vitu zingine za ku make sure kwamba ukigonga hiyo firestone itoe ka spark, kaangukie nyasi ama kitu ambayo imekauka na kitu ambayo iko na urahisi wa kushika moto. Sawa? So there are some things ambazo ndio wewe uzipokee, itabidi ukae kama ule mtu ambaye alikuwa na mawe zake, ugonge ugonge ugonge, utengeleze, make sure kwamba uko na twigs ambazo ziko dry na nyasi na nini, Ndio ile siku utaendelea kugonga mpaka ile siku moto itawaka. Lakini pia Mungu hutupatia watu ambao wamebeba moto tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna two routes. Kuna watu ambaye Mungu anaweza kupatia ambaye tayari ako na moto, kazi yake ni kukuwashia tu na pia upate moto. Lakini pia ukisema mimi sitaki kusubmit under mtu, mimi nataka nifanye vile mimi naionelea, itabidi ukae chini utafute kila kitu ambaye inahitajika, uanze kugonga and then ikuwe labda kumenyesha, mawe bado ni kuna unyevunyevu, ni baridi.
I have a question. Which one? Kwa sababu ukiona hii tayari unaenda mahali mwenye ile moto anaweza pale penye umeenda kuomba ukaweka fimbo, anaweza ona yake imezima na yake inawaka zaidi, akuja asema hata huyu mtoto wangu amwage maji azimishe hii. That is to say, there are some servants we have seen that they have imparted you, sindio? And you are prospering well. Sasa kusema hata huyu mimi hata hiyo roho anaweza toa nipee mwingine.
Moses was not
It is just like kuna pastor mwingine nikasikia ati aliombea mtu akapona, sasa alikuwa mwendwazimu. Kwa sababu mtu baada ya kupona akawa mtumishi, akawa sasa just as an acknowledgement ya an appreciation, akawa anapelekea ule mtumishi ya suti, nguo, viatu. Ikafika mahali I think there was a difference. There was some difference between the two. So huyo akatoka. Sasa yule mwenye aliondoka akaona huyo ametoka kwa nini? Akasema hata wewe, akasema tu mafuta yako kumpeleka na akamwambia wewe ule ndo wazimu yangu ukamshia. So which one is more?
A true servant of God hafai kuwa anaharbor jealousy in any way. Musa anasema wakati wale 70 wanaitwa, sawa, mbona Mungu hangepatia wale watu 70, angewapatia spirit yake direct? Ni because hawakuwa wamelabor enough for them to qualify. Unaona, Musa alikuwa amekaa 8 years of preparation. Bwana Yesu asifiwe. Imagine unataka kenye Musa ako nayo. It means that unafaa uanze kujitayarisha, useme tu nimeweka kwanza 80 years ya preparation. Or you can decide useme wacha ni serve under Moses niweze kupokea kenye alipokea kutoka kwa Mungu, sababu Mungu hangeweza kuwapatia wale wazee roho yake na hawamjui Mungu. Mungu hajawaandaa, Mungu hajawapika, Mungu hajawafikisha mahali ambapo anaona kwamba wamefaa. Sawa? So the only thing ni kuwa atagawa ile ambaye amepatia Musa waweze kupokea, ndio waweze kuwa under Moses. Lakini if they wanted them to, wale pia wakuwe kama Musa, kwanza waweke kwanza 8 years, alafu after 80 years waweke tena 80 days ya fasting juu ya. So these people did not have the enough time. There are some sacrifices hauwezi lipa in your lifetime. Mtu akikwambia sasa ati Pastor Joseph 60 years na maybe you are 40. So unaona in your whole lifetime ndio ufikie level ya yule mtu mali amefika, utakuwa umeisha. But kuna mtu ambaye Mungu amedeposit kitu ndani yake na anasema if you just honor this vessel, utaweza kupokea kutoka kwa hiyo vessel bila kulipa ile gharama ambayo yule alilipa. That is why impartation comes in. Bwana Yesu asifiwe. We are able to receive from vessels that have labored more, that have gone through worse things zenye si tukipitishwa tunaweza kosa kusimama, na Mungu akainvest kitu ndani yao. So sisi wakati tunawaona Na sisi wakati tuna submit under them, tunaweza kureceive from them easily without investing ile time na ile mapigo na ile mateso ambaye hawa watu walipitia ndio waweze kufikishwa pale mahali ambapo wamefika. But the problem inakuja kwamba wale 70 wakapokea, na kulikuwa na watu wawili kwa camp ambao wako wameenda pia, Roho wa Mungu akawashukia na wakaanza kutabiri. Kina Joshua anaambia Musa, si tuende tukawaambie wasitabiri. Musa akamwambia, kwani are you jealous for my sake? Unaona wivu kwa sababu yangu? Kama ni mimi, kama mimi ningeulizwa, ningependa kwamba Israeli mzima wote wakuwe prophets. So Moses was not jealous. Moses hakukuwa na ile ndani yake anaona ati kwamba oh, niki impart mtu fulani atakuwa mkubwa kuni. Moses anasema if it were up to me, the whole congregation wangefanyika kuwa manabii, kwamba mimi peke yangu sitoshi kukuwa tu ati ndio nabii wa hii kongamano. Watu wote wa Mungu wangefaa kufanyika kuwa manabii. So that is the attitude of a servant of God ambaye Mungu amedeposit kitu ndani yako. Unafaa ujue kwamba hajadeposit ndani yako hiyo kitu kwa sababu ni yako tu. Amedeposit ndani yako ndio watu wengine ambao Mungu anataka kuinua wasilipe ile gharama kubwa ambayo wewe ulilipa, lakini waweze kufikia ile hatma ambaye Mungu amekusudia. Ama why do you think we have fathers? Bwana Yesu asifiwe. There are some sacrifices that my father made for me, so I don't have to sacrifice. There are some sacrifices that I am making for my son, meaning that mali mimi nimeachia, hiyo ndio itakuwa ni stepping stone yake. Yaani mali mimi nitakuwa nimeachia, hapo ndio mtoto wangu ataanzia. Because Jesus alisema you will do greater than this. Hata Jesus was not jealous. Nasema mimi ndio nime raise the dead, mimi ndio nimefanya nini. Sasa hawa ambao nimewaokoa wafanye normal tu. Akasema no, you will do greater, because the principle is whoever you submit to, when you receive what they carry, you go and do greater than them. Hata mimi kama kuna watu ambaye nitalea, ninajua kwamba watakuja kunishinda, na hiyo ndio furaha. Furaha ya mtumishi ni kuona kwamba umeweza kuimpart watu wengine na hata labda wakakuwa wakubwa kukuliko. Lakini kama unatakanga tu kukanyagia watu tu hapa, isemekane kwamba wewe tu ndio, that is not how God works. Mungu ana work with one man so that this one man can raise men ambayo watafanya, because kuna njia zingine ambazo mimi siwezi tumika na wale watu ambao labda nitainua, Mungu atawatumia. So itakuwa ni furaha yangu kuona vile wanatumika kwa njia kubwa, ndio ufalme inaendelea kuongezeka, ndio ufalme inaendelea kuadvance. So a servant ambaye ako na moyo kama huyo, moyo kama hiyo, Mungu haezi invest a lot of things in them, because unapatia mtu kitu alafu kesho yake unakuja kuimwagilia maji, kuizima. Mungu pia atalimit ile investment ambayo ina invest kwa huyu, kwa sababu Mungu lazima work on your heart, kwamba kuna watu ambao utaimpart vitu ndani yao na watakutoroka, lakini zile vipawa zitaendelea kufanya kazi na utawabariki na utaendelea na mwenendo wako na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So that is the difference between impartation na what Simeon was trying to do. Simeon alikuwa nadhani kwamba yeye anaweza nunua. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo doctrine ambayo kwamba lazima ulete kitu ndio nikuombee uweze kupokea kenye niko nayo. And yes, the Holy Spirit can lead you to say, go and sacrifice this to this apostle or to this person, aweze kukuombea, lakini si yeye ndiye akuwa amekuwekea standard.
Akwambie sasa 100,000, wewe tafuta 100. Kwani ni mganga? Unajua mganga ndiye anakupatianga, anakwambianga ende utafute 50K alafu huku. Kwani mapasta tumefanyika kuwa waganga? That is not how this kingdom works. So tulikuwa kwa introduction, sasa tuende kwa greetings. So after greetings tunaona anaanza kuexplain how man is created with the inner and outer revelation of God, and therefore without excuse the heathen, the entire world are guilty of rejecting the knowledge of God. Na pia anaanza kuongea vile watu walibadilisha miili yao, vile watu walitumia miili yao vibaya, vile watu waliruhusu sexual immorality kaingia kwa nyumba ya Mungu, na vile watu ukisoma Romans 1 ana deal na so many things ambazo zinaonesha the decay ambayo iko kwa society hata siku ya leo. Anaongea about people having a reprobate mind. Unaona, people who conscience yao imekuwa seared, wale ambao they exchange good for evil and evil for good, kwamba when they are doing evil wanaona ndio wanafanya good, kwamba dhamira yao ilikufa. Na swali
Nilikuwa na swali. Sasa swali yangu nilikuwa najiuliza ile ya kina Peter walienda wakawekea juu kulingana na doctrine ya sahii ya ministries na religion, mi naona ile power ya original ni kama imepotea. Power yenye imebaki saa hii ni ya religion na doctrine za ministry, kwamba lazima ukikuja kuomba moto kwangu ibaki tu hapa hapa, ukwee ndani
wewe unakuja unaotea hapo, lakini sikuruhusu uende ukapikie kwako.
hapa hapa, huwezi ona
Lazima ukuje na sufuria yako,
uko wapi huko kwako,
ukuje na sufuria yako na mboga zako, nikwambie hapana, pikia hapa.
upigia hapa hapa
So kila siku ukitaka moto utakuwa unarudi pale, lakini usaidii mtu kupata moto kwamba pia aende aweze kupika na hata aende kugawia watu wengine. It is sad because tulisema principle ya Acts 1 ama Acts 2 when the disciples were in unity. Si tuliongea kuhusu unity last week na tukaona revival cannot come until there is love and unity. They loved each other, they were in unity, and that is how revival iliweza kukuja. So when we are praying for revival, lazima tusi neglect some things like love, loving our fellow brethren, loving the ministers of God. I may not agree with Pastor Masika, but I don't need to come here na nianze kumbash ama kumwongelea vibaya, si ndio? You may not agree with me, but hautasimama kwa pulpit uanze kusema huyo mtu anakuanga hivi. Unaona? When there is love, hata kama kuna issue, tunajua kwamba okay, tutachukua mtu fulani, tutachukua mtu fulani, tutakaa chini, tutaongea. Lakini generation ya siku hizi, mtu akisikia umesema tu kitu tu, hata labda ni ulimi tu imepitwa kidogo, anaingia kwa Facebook anasema huyu anakuanga mganga. Where is the love? Roho Bwana ameniambia niwaambie huyo ni mchawi. Unaona kwamba in the body of Christ, instead of fighting the world, we are fighting each other. Unapata huyu pastor anapiga huyu pastor, na hata kwa mahubiri unapata kuna vile wana preach, huyu anapiga huyu, huyu anapiga huyu, wanapigana, alafu watoto wao wa kiroho pia wana unaona sasa, how will revival come? Unajua wakati wa revival ndio hizo vitu zote zilikuwa zinafanyika, hizi tunasoma. Hiyo ilikuwa ni the times of revival. Lakini kumbuka kwamba the apostles pia hawakuwa wanapendana. By the time Yesu alikuwa anawaita, kila mtu alikuwa ametoka different background. Lakini the 3.5 years ambayo walikaa na Yesu, kuna vitu ambazo Yesu Aliweza kudeal nazo ndani yao. By the time anaondoka, anaacha church ambayo ni strong, a church ambaye kupitia 12 people ilienda kuwin the whole world. Christianity ikakuwa the biggest religion. Even today, Christianity is still the biggest religion in the world because how the apostles lived, not just wale 12, the 120, not just the 120, the 3000 ambayo waliongezeka. Alafu unasikia after hapo kukakuwa na 5000, kukakuwa na 4000. So the more hawa watu waliendelea kupendana na kuishi katika ile umoja na kushika ile neno ya mitume, ukisoma Acts 2:42, and they continued daily meeting and listening to the word of the apostles and breaking bread together, and the Lord added to their numbers daily. So kila siku kulikuwa na, imagine kanisa ambaye kila siku kuna watu ambaye wanaongezeka, kila siku kuna watu ambaye wanaokoka. Biblia inasema and the Lord added to their numbers daily. So daily kulikuwa na increase. But tuangalie kwanza nini ilifanya kwanza wafike hapo. Ile upendo, ile unity ndio ilifanya wafike pale, ndio ilifanya hata wafike sasa mahali Mungu anawatumia kwa njia kubwa kuponya wagonjwa na kufanya mambo makubwa. So ni mwito wa sisi kama kanisa, sababu kanisa ni mimi na wewe na wale ambao wanatutazama, tuweze kupendana na tuweze kutaka kuwa na ile that yes, I may not agree with everything that so and so is saying, but I also need to respect him. Nijue kwamba kama huyu mtu ni servant, wacha nimuombee, and the same God ambaye ametuita sisi wote ataweza kumdeal na yeye na hata kumconvict mahali ambapo anaenda sawa, because kuna watu ambaye hawana ministry, ministry yao ni ya kucorrect na kurebuke watu online, lakini ukienda uangalie ako na kanisa ya watu wangapi? Hana. Yeye ako tu na simu na kamera na data na bundles. Hana hata mshirika mmoja ambaye anaweza sema huyu nimemchunga. Lakini akiangalia wale watu ambao wanatumika sana, kazi yake ni kusema vile hawa watu ni Illuminati, vile hawa watu ndio. Hata kama mtu ameenda kinyume, sometimes pia before urebuke mtu, angalia wewe matunda yako uko na matunda kwamba hata watu wakianza kuangalia maisha yako waseme yenyewe huyu mtu hata kama anaongea hivi tunaona matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. So mti mkavu, acha tusiingie kwa mti, twende. So the heathen of the entire world are guilty of rejecting their knowledge of God. Ana address hapo vizuri katika chapter 1, hiyo ni Romans chapter 2. Anasema kwamba there is no Jew or Gentile, kama wote wako guilty, wako wote guilty before God. Na hapo ndiyo alikuwa anaonyesha kwamba Jews and Gentiles are equal. Chapter 3, continuation of the guilt of the Jew and Gentile. Ana deal kwa hiyo subject sana, kwa sababu unajua the Jews walikuwa wanajiona kama wao ni super Christians. Unaona? The Gentiles nao walikuwa wanajiona ni kama wao ni inferior Christians, sababu salvation kwanza ilitokana na Wayahudi wakati waliikataa, ndio ikakuja kwa watu wa mataifa. Lakini at least Paul anajaribu kuleta balance, kusema kwamba there is no male, there is no female in Christ, we are all equal in him. Unaona, kuonesha kwamba wewe ukuwe ni Jew, wewe ukuwe ni Gentile, kwamba Mungu hafavor. Nakumbuka wakati Petro alienda kwa nyumba ya Cornelius akakula, akahubiri, alafu wakati alikuwa anahubiri Roho akawashukia, wakaanza kunena kwa lugha zingine, si ndio? Petro akasema kitu kingine hapo chini, leo nimetambua kwamba Mungu si Mungu wa mapendeleo. So hata yeye labda before that alikuwa nadhani kwamba hii injili ni ya Wayahudi peke yao, na hata kuenda kwa nyumba ya Cornelius ni Mungu alikuwa anamsukuma na ile maono aliona, na akaambiwa kuna watu ambao wamekuja kukutafuta, usikatae. Mungu alikuwa anajua Petro atakataa kuenda nao, akasema kuna watu wanakutafuta pale chini, enda nao. Inamaanisha kama si ile sauti ambayo ilimwambia kuna wale watu ambao wamekuja, enda nao, Petro angewaambia hapana, nyinyi hata si Wayahudi. Lakini baada ameenda akaona vile Mungu amemove, Kwa nyumba ya mtu ambaye si Myahudi. Akasema, ai, leo nimetambua kwamba Mungu sio mapendeleo. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona akiendelea na hiyo kuongea kuhusu the Jew and the Gentile, alafu anaanza kuongea kuhusu justification, our justification and sanctification through Jesus Christ. Alafu tunaona anaenda kuongelea kuhusu the future of Israel and the Jews, na anaanza ku exhortation, hiyo ni chapter 12, exhortation to Christians living, na anaongea pia concerning civil rulers, alafu anaongea kuhusu the love of Jesus Christ na relationships in the body of Christ, na 15 inamalizia pale, ndiye amalize 16. Tunaona Paul's ministry to the Gentiles, inasemekana vile aliweza kuhudumia watu wa mataifa, na pia akiongea kuhusu sasa future journey to Rome, venye alikuwa anasema anataka kupanga kwenda kufikia Warumi aweze kuwaona na hata kuwahubiria na hata kuwagawia kile ambacho Mungu alikuwa ametia ndani yake. Tunasonga kwa sababu ya muda katika kitabu cha Wakorintho. Bwana Yesu asifiwe. I love this church, but hii church ina reflect the modern church ambayo tuko nayo leo. Hii church ya Wakorintho. Ukisoma vizuri utaona inapelekana ama inakupatia picha ambayo inaenda kufanana na ile kanisa ambayo tuko nayo leo. Haikuwa nzuri, ilikuwa ni kanisa nzuri, lakini pia kulikuwa na areas ambazo zilikuwa zinahitaji kunyoroshwa. Sawa? Sababu kumbuka kwamba kule Corinth walikuwa wanafanya kitu inaitwa temple prostitution. Walikuwa na so many other gods. Walikuwa wanasikia Diana, walikuwa wanaabudu so many other idols. Lakini Paul anaingia kule Corinth, yeye anasema, I did not come to you with the excellence of speech, but by the power of the Spirit. Aliingia kule, unajua ukisoma Acts 26 kuna mahali alikuwa ameenda na anasema kwamba walikuwa wanapatana kwa si 26, lakini ukisoma Acts kwa safari za Paul akiwa Athens, alikuwa anaenda kwa public square, anapatana na wale watu ambao wamesoma sana, kwa sababu pia Paulo alikuwa ni msomi, na kupitia ile wisdom yake walikuwa wanapatana kwa public square, anawaambia mambo ya ufalme wa Mungu mpaka wanamwambia tutakuja tena kusikia. So wale watu walikuwa na mioyo migumu, wanasikia alafu wanamwambia tutarudi. So Paul alikuwa na kazi yake ilikuwa sana ku explain the law, ku explain how Jesus came, why he died, nini nini. Na ikafika mahali Paul akavunjika moyo, akaona vile ile usomi yake mingi na kuelewa kwake mingi haiku yield any fruit ama much fruit pale kwa ile mji. Lakini wakati anakuja Corinth anabadilisha system, anasema sasa huku mahali tunaingia, sitaki kwenda niwaoneshe vile mimi najua sana, vile naweza waambia sheria zote 600, vile naweza kuwaonesha vile Wayahudi venye walizaliwa kizazi chao mpaka vile Yesu alikuja, na vile mbona tunafaa tutoke kwa mambo mengine na tuweze kuwakubali watu wa mataifa waweze kufanyika miongoni wa brethren. Anasema kwamba I did not come to you with the excellence of speech, kwa sababu kama ni kuongea na ku reason na kuonesha, Paul alikuwa anajulikana. Baba yake alikuwa anaitwa Gamaliel ambaye alikuwa ni profesa ikifika mambo ya theology ya hiyo wakati. So Paul alikuwa amesoma from the best of the best. Yeye mwenyewe alikuwa pia the best. Mpaka Peter anasema kuna mambo Paul ambaye anasema ambaye ni ngumu. Imagine hata Peter anasema kwamba Paul kuna mambo mengine anafundisha ambaye ni sababu. Kumbuka Peter background yake ilikuwa ni uvuvi. Paul background yake ilikuwa ni usomi. Unaona? Mpaka Peter akiongea anasema kuna mambo ambaye anasema Paul ako sawa, hata kama kuna mambo mengine ambaye anaweza sema ni ngumu kuelewa kwa mtu ambaye labda ni mchanga kiroho, si ndio? So hapa alikuja na the power of the Holy Spirit, na ndio maana unaona hii kanisa, soma 1 to 1 to 6, 1 1 to 6.
Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu,
Ndugu zetu, kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa
Unasikia nani anaandikia? Anaandikia wale walio takaswa, lakini ukifika huko mbele anaanza kuwakemea, si ndio? Anawaambia kwani Paul is Jesus divided? Wengine wanasema mimi ni wa Petro, wengine wanasema mimi ni wa Paulo. Is Jesus divided? Lakini kumbuka anaandikia nani? Kanisa. Ilikuwa na shida nyingi kama vile sasa mwili wa Kristo sasa tuko na endelea.
katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Neema iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliyopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitarajika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo uliothibitika kwenu.
Aha, endelea mpaka 8.
Hata hamkupungukiwa na karama yoyote.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kanisa ambaye haikupungukiwa na Paul, tunakwambia huku alikuja kwa roho, hakukuja tu kwa sababu. Wakati alikuja kuanzisha hii kazi katika mji wa Corinth, alisema hakudepend na wisdom yake, alidepend on kuonesha, manifesting the Holy Spirit, na ile kanisa wakapokea properly. Anasema kwamba hamjapungukiwa hata na kwa zile karama 9 za Roho Mtakatifu, hawakupungukiwa hata na moja. Lakini sasa shida yao ilianzia pale kwa zile karama. Unajua saa zingine kanisa inaweza kuwa na karama nyingi, hizo karama ndio zilete shida. Kisikia kwa Warumi anasema natamani nikuje mpate hata kama ni karama moja. Lakini Korintho anasema hapo najua kunena kwa ndimi hampungukiwi, kutoa unabii hampungukiwi, kuponya wagonjwa hamjapungukiwa. Lakini ndani yao ana address vitu ambavyo vilikuwa zimekita ndani yao, ambazo zilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa zinashangaza. Akianza kuongea sasa, kuonesha zile vitu ambavyo alikuwa anajaribu kurekebisha. Unajua Yesu alisema kitu kwamba for God is spirit and his worshippers shall worship him in truth and so spirit lazima ipelekane na truth. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kanisa zingine ni za kiroho tu ama ni za kiroho sana, lakini hazina truth. Bwana Yesu asifiwe. Truth lazima ipelekane na spirit. Kuna watu ambaye tena kanisa zingine, na labda kama unaniwatch mimi sina shida na kanisa yenu, but kuna kanisa zingine ni truth tu, hawataki spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kanisa zingine ni spirit tu, hawataki truth. Unapata kwamba hao ni kisomo tu, wakiingia lazima wasome, yaani ikifika ni kusoma na kufundishwa neno, hao watu wako sawa. Kuna ndugu zetu wa Saturday wengine kwa neno, kwa kufunza neno, hao watu wanakuanga sawa, lakini ikifika kwa mambo ya roho hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the trick here ni kubalance truth, spirit, truth, spirit, truth, spirit. Ukiongeza truth, ongeza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio mtu sasa unasema, Biblia inasema kwamba Utapaa kama tai. Unadhani unapaa aje? Hii wing moja ni truth, spirit, truth, spirit. Unaanza kupaa. Kuna kanisa ambazo ni za kidini sana, hawana shida na neno, hawana shida na kufuata neno, lakini ukiongea kuhusu roho utatolewa nje. Ama ukuwe tu unaomba alafu by good or bad luck Roho Mtakatifu akushukie uanze kuspeak in tongues. Utasikia umeguzwa, brother, acha tukuone kidogo. Wanakuambia usirudi, usirudi hapa. Hawa ni wa truth, lakini hawataki spirit. Kuna wale wa spirit hawataki truth, wanataka tu wapatane, wazunguke na mguu mmoja, wakitabiri, waruke kama chura. Ukiwaambia tusome neno, wanasema hapana, 8 to 5 ni kutabiri tu. Bwana Yesu asifiwe. But the church ambaye Mungu anataka ama vile Mungu anataka kuabudiwa na kanisa yake ni kwa neno na roho. Neno, roho, neno, roho. That's why unapata kuna wale ambao wako kwa truth sana wameshinda wale ambao wako kwa spirit sana. Bwana Yesu asifiwe. I say it with all humility. Wale watu ambao unapata wako kwa truth sana, hata ikifika kwa vitu za kimwili wameshinda wale ambao wako kwa roho sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hizi kanisa za kidini, hata kama ni za kidini, there is something that they are doing that is right. Wako na mashule, wako na mahospitali, eh? Like there is something that they are doing in the community yenye unaona community inaweza kufaidika. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwamba wakikuja hawaanzishi tu kanisa, wanajenga hapo shule, wanajenga hapo hospitali. Hospitali za kanisa, most of them are the best hospitals in this nation. Nasema hapana, tumpeleke Kijabe, tumpeleke wapi? Hizo ni Coptic, hizo ni hospitali za kanisa. Wako na miundo msingi ya accountability. Kuna vile ambavyo wako accountable, pesa zikitolewa wanafanya maendeleo. Unaona, hata unapata hata wako na jengo, wanasema hii jengo ni ya, so hata wakitaka kwenda mission ama kujenga kanisa, ile nyumba yao ile ambayo watu wamejenga na watu wanalipa rent inaweza kufund program za hiyo kanisa. Sasa unapata ukienda hata Marsabit, uingie hata Turkana, utapata kanisa ya Catholic. Wako na muundo msingi ambayo inawawezesha kugrow na kupenetrate all over. Bwana Yesu asifiwe. So hata kama kuna mahali labda tunaweza kosa kukubaliana nayo, kuna mahali pakubwa sana wako sawa. Hapo tunafaa kusema hongera. Za roho wako na unabii, wako na uponyaji, lakini ukimwambia ati tu hizi finances tunafaa, wanakuambia wewe unataka kuguza pesa ya pastor. Like there is no solution wanaleta kwa community. Focus ni yeye na ministry yake. Unaona? So unapata tu ni yeye na ministry yake na vile ministry yake ita hajali kuhusu community. Hawana programs za kusaidia community. Wale brother zetu wasaidia kidini wako na programs. Unapata hata wako na vocational colleges, mpaka wako na universities. So ile truth ambayo amepokea tunaona manifestation yake. Wale ambao tena wako kwa spirit, unapata ku advance na kuingia some territories inakuwa ngumu, sababu kuna some principles ambazo ziko kwa neno ambazo wana neglect. Just because I have the Holy Spirit and he is in me and he is with me and is for me doesn't mean that nitaenda against the word. Doesn't mean that nitafanya usherati na nikuje niseme Roho anasema, thus says the Spirit of the Lord. So lazima pia nitumie ile neno Inisaidie, ndio hata wakati Roho ananiambia fanya kitu, najua vile neno imenipatia njia ya kuweza kutimiza hiyo kitu. So unapata wale wa kiroho tena ndio umaskini ni kama imejaa tena kwa kanisa za kiroho, na zile ambazo tena hazina roho ndio tena ni kama wanajiweza sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Za kiroho unapata the focus is on one person, the person standing on the altar. It is not like the first church kwamba resources zilikuwa zinaletwa for the community, that watu walikuwa wanauza, so kusikuwe na lack wapi, si kwa nyumba ya pastor. Hawakuwa wanauza mashamba zao ndio pastor akule kuku hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa shida ya neno inakata side zote. Sasa that is the problem, that the word is a double edged. So sisi ambao ni wa kiroho tunakatwa huku na pia wale wengine wanakatwa. So unapata hawa hawana miundo msingi. Kuna vitu ambazo wako weak sana, kuna vitu ambazo hawataki. Wale ambao wako strong tena hawataki tena mambo sana ya roho. But the church ambaye Mungu anataka ni the church ambaye inaongozwa na truth and spirit. Everything they do, they do in truth and in spirit. Because unasema uko in spirit na you are not following the truth, you are not following the word, na uko in spirit. The word pia lazima ifanye kazi ndani ya, ndio maana hata Holy Spirit akitaka kukuprompt, yeye hutumia ile neno ambayo umesikia. Sasa kama usomangi neno, Holy Spirit atatumia nini? Eh? Nasema hata wakati wa shida ata bring to remembrance the word which you heard, the word which was deposited in you. So reading the word hata inafanya kazi ya Roho Mtakatifu inakuwa rahisi. Ukifanya dhambi atajua tu ni scripture gani atatumia kuambie, kama vile David wakati wa wafalme kwenda vita, David akakaa nyumbani, na hiyo ndio hapo ndio mwanguko wake ulitokea, kwa sababu tunafaa tujue what we are supposed to do and when we are supposed to do it. David alifika mahali akaona kwamba yeye si lazima aende vitani, ame raise watu ambao ni mashujaa. Alikuwa na captains kama Joab, lakini kings hawakuwa wanaenda vita tu ati ndio wakuwe pale, walikuwa wanaenda vita ndio wakati una lead your people na wakati uko pale in the forefront, kuna vitu ambavyo pia unakuwa unajiprotect. Najua the best side of spiritual warfare inakuanga always at the front. Mahali mzuri pa kukua wakati wa vita vya kiroho inakuanga wapi? Front line. Shetani hatawahi pata nafasi ya kukuingili, lakini watu wameenda vita, wewe umekaa nyumbani, ni kama umeambia shetani karibu. Unaona? So yeah, hata imagine hata alikuwa very innocent, ametulia tu, amerelax. Anatupa tu macho, anaona haya, kumbe wanawake wanaoganga huku juu. Kwa sababu hiyo wakati ilikuwa ni wakati yeye kwenda vita. So hakujua kwamba yeye kutoenda vita alifungulia mlango vita ingie kwake. Alafu anaulizia, anaambiwa huyu si ni bibi ya Uraya? Na hata anajua Uraya ni nani. Na anajua Uraya alienda na kina Job, basi mlete. Bwana Yesu asifiwe. So it is truth and spirit. Truth and spirit. That is how the Bible says that those that wait upon the Lord, they shall be strong. Strong in the word, strong in spirit by seeking him, by praying. And then they shall mount up. Unaona? Hii eagle haikuangi mnyama tu ambaye tu anaona tu. Eagle ako na strategy.
Unajua eagle anaweza ona prey from 1 kilometer, lakini kuna strategy ambayo atatumia ya kupata the prey by surprise, na aweze kuiua na aweze kuibeba. They are strong. So hatuwezi sema sisi tu ni spirit tu, we are able to see. Roho wa Bwana ananionyesha, Roho wa Bwana ananionyesha, lakini hatuna strategy ya kuweza kuattack. But ukiwa na word, word inakupatia strategy. Spirit anakupatia vision, anakupatia instruction. Na afu kunakuwa na strategy. Uki combine nao sasa, hapo ndio unaweza kumount up. Hata storm ikikuja, eagle huwa hazifly kwa storm. Eagle huwa zinasoa juu kabisa, alafu zinakaa inangojea sasa wakati ile storm imekuja, eagle inajiposition vile ile storm itaipush, inaitwa kuglide. So unapata wakati eagle iko kwa storm, what they do is just they glide to, inabebwa tu inaenda. That wakati challenges zimekuinukia kama eagle, unaweza jua vile tu unaweza pita tu juu yake na upass through. Bwana Yesu asifiwe. So kanisa ya Corinth ndio nilikuwa nasema they did not lack any spiritual gift. I don't know how true this is, but it is said that these people were so spiritual mpaka walikuwa wanapiganga story in tongues, kwamba walikuwa wameongea na tongues sana mpaka hawasikii wakiongea na lugha ya Kiebrania. Alikuwa nikitaka kuambia niletee maji na kuambia elevri na nanat, unajua nimemaanisha nini? That's how much. Ndio maana Paul anakuja anawaambia hata kwa utabiri wa sasa hapa ku speak in tongues tuna limit. So wao walipata spirit na wakakimbia na spirit wakasahau truth, na hiyo kusahau truth ikaleta so many problems in there. I thank God wakati tutafanya Holy Spirit tutaingia katika hii kitabu ya Corinthians 14 tuichambue vizuri, tuone properly godly order ama good order, good worship, order of worship in church. Mbona Paul alikuwa anasema let two or three prophets? They had so many prophets. Sema, I thank God for you. You do not lack any spiritual gifts. Si kama Roma ambaye anasema I pray that I will just come and impart hata kama ni one. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwa Roma anasema atakuja kuimpart. Lakini Corinth anasema nyinyi mlishika zote. Mko kwa roho 100%. Lakini tena wako kwa mwili 100%. Are we learning something? So anaongea kuhusu unity ukisoma 1:10 to 16, anaongea kuhusu spirit faith 2:1 to 15, anaongea kuhusu the fruit of unity, God's foundation, 3 God's temple, the world's wisdom, God is the final judge. Anaongea kuhusu humility, anaongea kuhusu apostolic humility in 4, na anaongea kuhusu immorality in 5. Unaona zile illnesses ambazo zilikuwa zimejificha kwa watu ambayo wamejazwa na roho, wanaenda na lugha na wako na vipawa vyote, wako na karama zote tisa. Immorality ilikuwa imejaa. Anaongea kuhusu kingdom morals, marriage, divorce. Imagine kanisa yenye iko na roho ndio divorce ime Unafaa ukichambua hizi kanisa unafaa ujue hii kanisa strength yao ilikuwa ni gani, hii kanisa weakness yao ilikuwa ni gani, because kuna vitu ambavyo Paul ana address. Unaona kwa Romans anaongelea wale watu ambao walibadilisha miili yao wakataka kulala na wanaume, wanaume wakataka kulala na wanaume, wanawake wakataka kulala, lakini hiyo address kwa hawa ilikuwa kwa roho. Mwanaume atalala aje na mwanaume na wako kwa roho? Lakini hapa sasa mwanaume anaweza ongeza bibi mwingine afukuze wa kwanza.
So challenges zao ni tofauti. That is why we can learn from these churches what they were passing through. You can be able to learn tuone, okay, maybe kanisa yangu at this point inakaa kama kanisa ya Corinthians. But uzuri ni kwamba dawa yake imepatiwa hapo kwa 14. So unaweza enda usome uone, okay, hapa na hapa na need kufanya hivi, hapa na hapa na need kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Idols na myths, mpaka sasa chakula ikakuwa imeleta shida kwa ile kanisa. Authority, apostasy and relationship. Anaongea hata kuhusu ministry yake ya apostolic na authority. Anaongea mpaka husband and wife problems, explain. Anaanza kuexplain. Na hii ndio bado kanisa, ukisoma the love chapter, si anaongea kuhusu love. Anasema mnanena kwa ndimi, mnafanya nini, lakini hamna upendo. It was to the same Corinth. So Corinth, Paul ana tackle a lot of things. And by the grace of God, we'll go through some of these things. Tukifanya Holy Spirit tutaingia kwa most of these things ambazo anakuja kutackle kwa 12, tutafanya 12, 13, 14. Those three chapters tutajaribu kuingia deep. Second Corinthians anaanza na review ya his past ministry, anaongea kuhusu forgiveness, anaongea kuhusu his past and present ministry, anaongea kwamba yeye ni minister wa Holy Spirit, he is a minister of truth. Angalia kwa kitabu chapter 3, Paul is a minister of the Holy Spirit. That is chapter 3, 1 to 18. Alafu anakuja anasema chapter 4, 1 to 18, Paul is a minister of truth. Nakumbuka wakati nimesema truth and spirit, they need to go together. Anaongea kuhusu eternal life, minister of reconciliation, anaongea kuhusu reconciliation. Hapo ndiye anasema pia sisi tumepatiwa ministry ya kureconcile the world back to God. Ndio hapo ndiye anatuita ambassadors. Anasema kwani hamjui pia nyinyi ni ambassadors, mna represent God in this world. Anaongea pia he is a minister of separation from all unrighteousness, he is a minister of holiness. Anaongea kuhusu fundamental things in the body of Christ. Anaongea kuhusu the patterns of giving. Naona pia kulikuwa na shida ya kutoa na walikuwa kwa roho sana, they were not even supporting his work. Mpaka anakuja sasa kuongea kuhusu giving. Na because of the church like Church of Corinth, Paul anaona ni better I work with his hands ndiye aweze kujifeed, asiweze kuwa burden kwa some of these churches, because wengine walishika kila kitu lakini wakasahau pia kusimama na ministry yake. Na yeye akasema sababu pia hataki kuwa mzigo kwao, yeye atafanya kazi na mikono yao. Lakini kuna wengine pia ukiendelea kusoma kama Ephesians na Philippians unakuja kupata kuna watu tena walikuwa na revelation ya kutoa, walikuwa kutoa wako sawa. So shida yao haikuwa kwa kutoa, shida yao ilikuwa ni, tunaangalia sasa shida yao ilikuwa ni gani? Kwa kutoa alikuwa sawa, lakini hapa kwa law na nini, unaona? So kuna kila kanisa iko na element ya vitu ambavyo ilikuwa ina suffer, and it's good for us to learn. Kuna swali before we move on? Kuna swali?
Hapo because when you see angalia kanisa la many people they speak na depend kwa spirit, lakini yes, wanaongea katika spirit. And when you look at those people, even if hakufundishe about how to prosper, because there are principles in the Bible about how to prosper, about prosperity. Now what is the problem? Is it that those books actually were opposing them? Is it ignorance? How what is the main problem? Unaweza sema kwamba it's affecting watu wa saa hii wale wanaenda katika dini na roho.
I may not know for sure sababu ni shida ambayo tunaiona kwa mwili wa Kristo, but I think it is Paul ama ni John anasema, "I pray that you may prosper in spirit, prosper in your health and also in other things." So the gospel is supposed to make us prosper in all areas of our life. See, not just our spiritual life in prosper, but even our physical life iweze kuprosper, sababu kuna mtu mwingine ambaye hatasikia ujumbe yako kama hauna some result. Si niliwapatia story ya ule mtajiri na ule maskini hapa, eh? Ule pasta ambaye alikuwa amevaa nguo zimechakaa, akapata tajiri amekalia gari yake, amesimama hapo nyuma ya gari hivi anavuta sigara. Pasta amekuja na kasuti ni ya black lakini inakaa grey vile imefade. Kiatu ni ya black lakini iko na mdomo ama iko na ulimi, socks inaonekana. Sawa. Kaambia yule tajiri, unajua Yesu anakupenda, hata hii sigara unavuta na hii maisha unaishi si maisha nzuri, acha hizi vitu, kuja kwa Yesu. Tajiri akamwangalia akamwambia, unataka niokoke nikae kama wewe? Bwana Yesu asifiwe. Obviously iliuma ule, ilimuuma sana, sababu yeye ndiyo anasema ako na Mungu wa ukweli, lakini yule tajiri anashindwa kuona Mungu wa huyu mtu sababu ya hali ile ako na zile shida ambazo zimemkumba, mpaka anaona ni kama mi nikiokoka pia mi labda pia mi natembea na suti ambaye unaona. So there are some people ambaye hautawawin tu na neno. Kuna watu wengine utawawin na the way umesucceed, the way you are prosperous in life. Watasema, hey, kama Mungu anabariki ile design, hata mi nataka. Kuna watu ambao utawahubiria na Bible, kuna watu ambao utawahubiria na maisha yako. Sawa? Si kila mtu utamhubiria na, kama unadhani majirani zako utawahubiria na Bible, wanaangalianga vile unakaa na mke wako, wanasikianga kama unagonganga bibi yako. Hiyo ndio mahubiri ambayo wanapokeanga. Eh? So kuna watu ambao utahubiria na Biblia na kuna watu ambao utahubiria na kuna kitu unaweza fanya watu waseme, hata mimi nataka kuokoka. Nimeona vile huyo pastor venye hiyo anaishi na jamii yake. Lakini kama pastor ni kwa ploti ndiye anapiganga bibi, bibi ana majirani mpaka wanakuja kumsaidia, alafu kuja waambia watu waokoke na wapigangi mabibi zao. Unaona, maisha yako tayari ishahubiri. So pia maisha yetu inafaa ikuwe imenawiri kwa kiwango ambaye maisha yangu inaweza hubiria mtu wakati nimenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. So yes, ignorance imechangia. Kuna watu ambaye wako too spiritual, ukiongea mambo ya pesa wanaona sasa, unaona huyu pastor tulijua tu, hata tulijua tu, sisikia neno ni mzuri, tulijua tu kwamba ni pesa. So wanataka tu uhubiri, lakini usiguze mambo, usiwaambie ati oh brethren, najua tuna But if we are able to teach the word and teach the correct word and people are able to come to the knowledge and the truth, waweze kujua kwamba ni spirit and truth, spirit and truth, kwamba there are some things, there are some principles kama za kubarikiwa ambazo ziko kwa neno, lazima tuziapply ndio tuweze kubarikiwa, kwamba naweza kuwa na roho na bado mimi ni maskini kwa sababu kuna some principles ambazo nime skip ama nime neglect. Kama one principle ambaye ni simple, give and it shall be given back to you, pressed down, shaken together, running over, shall men give to your bosom. Si ndio? So inamaanisha whatever you give itakurudi, but haitakurudia kwa ile njia ambayo ulipeana. Haimaanishi pesa tu. Whatever you You give, it shall be given back to you. Kienda uibie mtu, ume give something, hiyo kitu ita kurudia, press down, shaken together and running over. Upate mmeibiwa shamba. Wewe ulinyang'anya widow 10,000 ya fund, nyinyi mmepoteza shamba eka 5. The same thing ambayo uligive imerudi kwako, but haijarudi in the level ambayo ulitoa. Bwana Yesu asifiwe. So there are some principles that the church, the New Testament church, ama the body of Christ needs to, tunafaa tuwe na balance ya spiritual things na physical things. Tukiweza kuja kwa hiyo balance, itakuwa rahisi kwamba hatuko wa kiroho sana mpaka tunaambia watoto wetu wasiende hospitali na wasiende shule kwa sababu Yesu anarudi, na hatuko wa kimwili sana ambaye tunataka tu kutafuta magari na kufanya makazi mpaka Sunday. Umeombea mshirika amepata kazi, amefungua kibanda yake na inafanya vizuri, lakini Sunday sasa hakujangi kanisa, anatuma tu watoto na anawatuma na sadaka. Unaona, tusikuwe tu materialistic na tusikuwe tu spiritual, tuweze kubalance. Bwana Yesu asifiwe. We need that balance when it comes to doctrine, when it comes to how we conduct ourselves as the body of Christ. Galatians, kitabu cha Wagalatia. Tunaona pale Paul ana theme ni hizi mambo tatu ambayo tunaziona. Moja, ana defend his apostleship of faith and grace. Ana warn the Jewish teachers who bring error into the church. Anaongea kuhusu pia the teachers. Ana reaffirm faith, grace, no longer works and law. That is a discussion ambaye tukianza saa hii tunaweza kosa kumaliza. And then Paul pia anaongea sasa kuhusu mambo mengine, anaongea kuhusu utume wake, mahali ulitokana nao. Anakuambia mpaka wakati alipokea wokovu, hakuenda kwanza kujiunganisha na mitume Yerusalemu, alienda katika jangwa la Arabia ama Arabia kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na labda tusome chapter 2 1 kuanzia 1.
Kisha baada ya miaka 14 nilipanda tena kwenda Yerusalemu.
Aha, unaona anakwambia mpaka alikaa miaka ngapi? Tunaona alikuwa Arabia, ukisoma 1 from 18 hapo anakwambia alienda Arabia nini nini, alafu anakuja anakwambia baada ya miaka 10 na so Paul hakuokoka tu alafu akaenda kutafuta kina Petro akawaambia nimekuja tuhubiri Injili. Endelea.
Nilipanda kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikachukua na Tikiko pamoja nami.
Na ukikumbuka kwamba Barnaba ndiye alisaidia Paul aweze kukubaliwa na mitume. Wakati Paul alienda akajaribu kujiunganisha na mitume, walikataa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanamuogopa bado. Lakini Barnabas ambaye inamaanisha son of encouragement, ndio? Akaenda akaongea na apostles akasema ni ukweli. This man Kenya anasema ni ukweli, nimeona amebadilika, nimekuwa naye, nimeona akihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi kuna mahali tunahitaji, kuna mahali ambapo hatima yako itakuwa inazungumziwa na uwezi fika. Utahitaji mtu ambaye ataweza kukuongelea ama mtu ambaye ataweza kuongea kwa niaba yako. Imagine Paul being a super apostle, hangeweza kuconvince the apostles ati amechange. Lazima kungekuja na Barnaba ambaye angeenda kuongea na kina James, the brother of Jesus. Scripture inapoongea kuhusu James, you need to know which James is. James, the brother of the Lord. Na Peter na ile council ambayo ilikuwa Jerusalem. Barnabas anaenda anawaambia sasa, huyu brother ni kweli zile fununu mmesikia kwamba aliokoka, msimuogope, anahubiri injili ya ukweli na nimeona Mungu akimtumia. Wanasema sasa mlete. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mahali ambapo hatima yako itakuwa inazungumziwa na hauna mtu wa kukuongelea. Paul na wisdom yake yote hangeruhusiwa kuweza kuona mitume. Hata kama labda angeruhusiwa apate audience, labda angeweza kuwa convince, lakini ile tu mlango ya kuingia ilikuwa imefungwa. Lakini Mungu anaekanga watu kama Barnabas ambaye wanaweza kukusaidia mahali huwezi jiongelelea. Mungu anaweka mtu wa unapata watu wanapanga kitu wanasema, anasema hapana, huyo pastor ni wa tusiguze kanisa, tusiguze huyo pastor. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna wakati mitume wale mafarisayo hawakuwa wanajua watafanya nini na mitume. Walikuwa wanajiuliza tutafanya nini na mitume. Mzee mmoja akakuja akasema kuna watu wengi ambao waliinuka na wakakuwa wanainuka na wanaisha. Kama hii kitu ni ya Mungu, tukiipiga vita itatukuja kutumaliza sisi wenye, wachaneni nayo. Mungu aliweka huyo mzee hapo aweze kuongelea. Wakawapiga viboko na wakawaachilia. Imagine kama huyo mzee angekuwa hapo angesema tuwaue. Si unajua alikuwa ashashikwa tayari, wako korokoroni, wana decide unajua mara mingi hatima yako itakuja kudecide mahali hauyuko. Unapata ile siku ambaye hatima yako inakuwa decided, hauko pale in that room. So kama Mungu hataweka wale watu ambao wataweza kuongea kwa niaba yako, waseme hapana, huyu tunamjua, hapana, huyu tuko na ushuhuda yake,